Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Kennedy Danford Mpumilwa ametoa mifuko ya sementi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya sekondari Meru iliyopo kijiji cha Muungano, kata ya King'ori. Amekabidhi mifuko hiyo shuleni hapo mbele ya viongozi wa kata ya King'ori wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani Lucas Kaaya aliyetoa mifuko ya sementi ambayo itasaidia kukamilisha madarasa hayo.
Tumejichanga tulianza misingi ya madarasa mwanzoni. Baada ya kujenga tukawa tuna matumaini, kipindi kile sera ilikuwa inaruhusu baada ya kujenga maboma halmashauri yetu inakuja inamalizia. Lakini ghafla mwaka huu tulikuwa tunasubiria halmashauri kwamba waje kukamilisha, tumepata taarifa kwa mkurugenzi kwamba hakuna tena sera ya kukamilisha maboma. Kwa hiyo tumeshikamana vijiji viwili, kijiji cha King'ori na kijiji cha Muungano, kuhakikisha kwamba tunatimiza maelekezo ya serikali kwamba watoto waingie madarasani. Kwa sisi tumeamua kuchanga michango, pia tumeamua wala ambao hawajachanga tumebambua, ndio kazi ambayo mnaiona inaendelea pale. Kabisa tumshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri yetu ya Meru, ametuunga mkono kwa kutupa mbao zote. Kwa mbao zinazoendelea tumepewa na mkurugenzi, na sisi tumejichanga, tumenunua mabati yote. Kwa vijiji vyote vya King'ori, kijiji cha Muungano na kijiji cha King'ori, niwapongeze sana vijiji hivi viwili. Sijaweza kuzungumza na ninyi kwa muda mrefu sana. Kwanza viongozi, wenye viti wote wa vitongoji, lakini na serikali imefanya kazi ambayo kwa kweli inahitaji pongezi sana. Kipindi cha mwezi wa 11, 12 na mwezi wa kwanza kuchanga mchango ni kazi ngumu. Wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji kubambua mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza ni ngumu sana, kwa sababu kipindi hiki ndicho kila mtu anajishika kuhakikisha watoto wake wameenda shule. Kwa hiyo tumepata changamoto, Mheshimiwa katibu wetu mwenezi, ya kuchangisha mwezi huu baada ya kupata taarifa kwa mkurugenzi kwamba halmashauri yetu kwa kipindi hiki ina changamoto, kwa hiyo tusingeweza kupata fedha kwa ajili ya kumalizia madarasa haya, pamoja na kwamba tulijua kwamba huko mwanzoni madarasa yangekamilishwa baada ya sisi wananchi kuwa tumeshajenga kwenye kiwango cha boma. Kwa hiyo nilichokualika huku baada ya mawasiliano, maana nimekuona ukifanya kwingi, nimekuona Ngare na Nyuki ukitoa uniform za watoto, nimekuona Majengo ukisimamia swala la umeme, nimekuona Mbuguni ukifanya vile vile kuhakikisha kwamba unaunganisha chama na wananchi. Na kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba ni kuileta karibu serikali na wananchi wake. Kwa hiyo nimekuona ukifanya hivyo, na mimi nikasema nikuombe angalau siku ya leo, kwa sababu tuna mabati na tuna mbao, haya madarasa hayana sakafu, na nafikiri wiki ijayo watoto wanaanza kuingia madarasani. Nikawa nimekuomba simenti. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba umefika siku ya leo.
Katibu mwenezi CCM Meru ndugu Kennedy Mpumilwa ametoa mifuko hiyo ya sementi baada ya Mheshimiwa Diwani Lucas Kaaya kumwomba msaada huo.
Mimi naitwa Kennedy Mpumilwa, maarufu ananiita Ulio. Ni katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Meru. Kwa hiyo ndio mwenezi wa CCM wa wilaya ya Meru. Nimekuja hapa kwenu kwa sababu mambo makuu mawili. La kwanza, nimekuja kufurahi kazi nzuri inayofanywa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini chini ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio chama mama. Na kwa katiba hii Chama cha Mapinduzi ndicho kimeweka serikali madarakani. Sisi kama viongozi wa chama tunafuatilia tu utekelezaji wa ilani, kile ambacho tuliwaeleza wananchi. Wananchi wakapata imani, wakatuchagua sisi, wakaacha vyama vingine. Kwa hiyo tuna ilani ya uchaguzi 2020 2025. Tuna mkataba na wananchi ambao tuliwaambia tutafanya 1, 2, 3. Na kazi kubwa ya mwenezi katika katiba hii, katiba ya toleo 2022, ukienda ibara ya 69 na 67 Inasema kipengele C inasema kazi kubwa ya katibu mwenezi wa wilaya atafuatilia utekelezaji wa sera za chama za kijamii, lakini na ilani ya uchaguzi. Kwa hapa nimekuja kufanya kazi kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa katiba. Atafuatilia. Mimi nikasema sihitaji kuwa mwenezi wa aina hiyo wa kufuatilia tu. Nataka kuwa mwenezi wa kufanya pia. Katiba inasema nifuatilie utekelezaji wa ilani. Watu wamefikia wapi? Utekelezaji wa ilani, serikali imefikia wapi? Lakini mimi nikasema hapana, nataka nishiriki moja kwa moja kwenye utekelezaji wa ilani na wananchi. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alisema kitu kimoja kwamba usiseme serikali imenifanyia mimi nini, sema wewe umeifanyia nini serikali. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba nataka kuona sisi, siwezi kusema CCM imefanya nini kwangu, bali sisi tumeifanyia nini CCM. Na ndio maana leo hii niko hapa. Mheshimiwa Diwani alipigia simu juzi nikitokea Ngarendanyuki kutoa msaada wa uniform za watoto. Akasema, bwana wewe rafiki yangu bwana, kwangu mimi na shule na shida, sina upauzi, wananchi wamejitahidi, wamefanya 1 2 3. Nikasema wananchi kabisa wamejitahidi. Kama wananchi hawa ambao ndio wapiga kura Mama Samia wamejitahidi, wamefanya 1 2 3, mimi ni nani nisije kuwasaidia? Lazima nije niwaunge mkono. Ndio maana leo niko hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa, yeye aliniomba mfuko mmoja wa simenti. Nikamwambia mimi nitakuletea mifuko 7. Kwa hiyo nimekuja kuwaunga mkono kwa kuwaletea mifuko 7 ya simenti, ili watoto wetu hawa wasipate shida. Mkipaua hapa mkapiga sakafu, watoto wataingia ndani. Nchi yoyote ambayo haina wasomi, haiandai wasomi, ni nchi iliyokufa. Kwa sababu lazima muandae watu wa kuja kuendesha nini hiyo nchi baadaye. Mimi Kennedy Mpumilwa leo niko hivi, miaka 40 leo inakuja nitakuwa hivi bila kuandaa watoto wengine wakuja kurithi, si nchi imekufa? Kwa hiyo niseme kitu kimoja ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kata ya King'ori tu amefanya mambo makubwa. Nenda pale chini pale kuna kituo cha afya ambacho hakijaitokea, si ndio? Utadhani hospitali zaidi ya milioni 700 800 iko pale. Na juzi nimesikia analeta mpaka vitu vingine, vifaa tiba vingine. Kwani tusimpigie makofi huyu mama? Kwa nini? Kata ya King'ori kila kijiji, vijiji viwili vina shule, si ndio? Kila kijiji kina shule ya msingi, si ndio jamani? Sasa hivi kila kijiji baada ya vijiji viwili kuna shule ya sekondari. Kuna shule ya sekondari ngapi? Kwenye kata? Ziko mbili. Wakati zamani tulikuwa kila kata, kila shule ya kata iko, kila kikata na shule ngapi? Moja. Baada ya kusema machache, Mheshimiwa Diwani, naomba nikukabidhi kwa niaba ya wananchi wa King'ori.
Nao baadhi ya viongozi katika kata ya King'ori waliojitokeza katika zoezi hilo la kukabidhi mifuko hiyo ya sementi kwa shule ya sekondari Meru wanatoa shukrani zao kwa katibu mwenezi CCM wilaya Meru, ndugu Kennedy Danford Mpumilwa.
Kwa jina mimi naitwa Ndekirwa Mbise, ni afisa mtendaji wa kata hii ya King'ori. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenezi wetu wa wilaya wa Meru kwa kuweza kutusaidia na kutusapoti kazi tunayoifanya ya ujenzi wa madarasa. Kweli hii ni shukrani ya pekee tunaleta kwa chama chetu, lakini vile vile pia kwa mwenezi wetu kwa kufanya kwa vitendo. Nimshukuru pia Mheshimiwa diwani kwa jinsi ambavyo anasaidia, anatusaidia. Kwa kweli ni diwani wetu ni wa pekee kabisa kwa kutuunga mkono kwa ajili ya ujenzi huu wa sekondari ambao tunajenga madarasa kwa kipindi hiki ambacho tuna wananchi wanafanya hii kazi ya kujenga madarasa. Ni kwa niaba ya serikali nishike mkono Mheshimiwa mwenezi wetu. Asante sana, tunashukuru sana. Mheshimiwa diwani, tunashukuru sana.
Majina naitwa Mwalimu Bashir Malik. Namshukuru Mheshimiwa diwani na mwenyekiti hapa mwenezi, katibu mwenezi kutuchangia shule sekondari Meru mifuko 7 na 3 ili kuhamasisha ujengaji na elimu Tanzania, watoto wetu wapate kujifunza katika mazingira salama na amani.
Asante sana.
Mifuko hii 10, jumla mifuko 10 ya simenti imepunguza pengo ambalo tulikuwa nalo kwa ajili ya kuendeleza ujenzi ambao kesho tunatarajia kuanza kupiga kuweka jamvi, ni pamoja na kupiga plasta. Na maana kwamba sasa shughuli yetu kesho itaendelea vizuri zaidi ya jinsi tulivyokuwa tunatarajia. Tunawashukuruni sana, asante sana.
Kwa jina naitwa Elirema William Mungu. Umefanya jambo jema ambalo pia litakuwa mfano kwa nchi, lakini pia hata na rais wetu kwa alichotufanyia sisi na uteuzi uliofanyika ndani ya chama, kwa sababu najua ni mwenyekiti, amefanya nia njema na tunda zuri zaidi. Kwa hiyo tukushukuru kwa hilo.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Amani Nasari, katibu wa ujenzi shule ya Meru. Kwanza napenda kusema asante sana diwani wa kata yetu ndugu Kaaya na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, vilevile wajumbe na viongozi wa serikali ya kijiji kwa kushirikiana kuondoa ujinga ambaye ni adui mkubwa sana kati ya maadui watatu waliotajwa na Mwalimu Nyerere pale ambapo kuna maradhi, ujinga na umaskini. Mifuko hii ya simenti ambayo imetolewa itachangia kwa miaka mingi sana elimu iendelee kudumu katika eneo hili la Meru, na umaskini utapungua kwa kiasi kikubwa sana pale ambapo tutapata vijana wengi ambao wana elimu na pato letu la taifa litaongezeka kwa kiasi kikubwa, ambapo ajira zitaongezeka. Kwa hiyo nchi yetu itakuwa ina maendeleo zaidi.
Mimi naitwa Naeli Nanyaro, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Muungano, lakini ni mwana CCM toka 1981. Kadi yangu ninayo mimi ya elektroniki. Kwa hiyo mimi ni mwana CCM halisi na wala sitoki huko. Mimi nishukuru kwa jitihada zenu zote, wewe na mheshimiwa diwani kwa kutuwezeshea simenti mifuko 10 katika shule yetu ya Meru. Tunashukuru sana.
Hii inaonyesha kwamba tuna watu wazuri ambao tunaweza tukawapigia kura kipaumbele bila wasiwasi kabisa, kwa sababu hii ni alama ya pekee ambayo wameweka siku ya leo. Hii inaonyesha kwamba wanatamani shule yetu ikue tena kwa kasi. Nikafurahi sana kwamba hata kama sina tena mtoto wa kusoma, lakini na wajukuu watasoma. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya hii alama ambayo mmeweka siku ya leo, na nazidi kuombea Mungu awape maisha marefu na mtatusaidia na vijiji vingine zaidi yetu.
Lakini mimi kwa jina ninaitwa Happy Mko, ni halmashauri ya kijiji cha Muungano, ni mfia chama cha CCM. Nimefurahi, lakini tayari nimeshatangaza kwa watu watano kwamba tumeletewa mifuko 10 na katibu wetu. Karibu sana, jisikie nyumbani. Tunategemea kila siku ufike katika shule yetu ya sekondari ya Meru. Barikiwa.
Kwa jina naitwa Tumaini Akio, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Katibu pamoja na diwani tunawashukuru. Jamani, mimi ni mmojawapo ya wazazi ambao watoto wanaingia form 1 hapa. Nimefurahi mno. Mungu awabariki, Mungu awazidishie.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.